Wanatetemekea sana umaarufu kuliko kutetemekea sana pesa au wanakubali kupiga show za bei chini, unaona, ili mradi tu waone wajione kwenye bango, wajione kwenye stage, unaona. Ila ukienda kumuuliza bana, umeingiza ngapi? Asubuhi unaweza kukuta anaamka hana hata hela ya chai. Ndo kitu ambacho hao wasanii wa zamani wanawashinda hawa sasa. Ya hii ndo mipango yangu. Ili ni Mario Outfit ya Bujumbura, patakuwa Mario Outfit Ngozi, Gitega, inshallah Mwenyezi Mungu azidi kutubariki, tuchape kazi.
Platform Show. Platform Show.
Mpenzi watazamaji wa Platform Show bana, nikukaribisha ukifuata kituo chako ambacho kila siku kinakupa update zote ambazo huwa unazipenda mara nyingi sana, zikiwa za michezo, za kiburudani pamoja na za zile za kijamii ambazo huwa unazitazama kila siku. E bana, leo hii nipo maeneo ya Kamenge na tumekuja maalum kwa ajili ya kuangalia namna gani vijana ambao wanapambana kwenye game ile ya muziki wanavyopata mafanikio kadha wa kadha, na kama unavyotuona tupo kwenye duka la nguo hili hapa, na pembezoni mwangu hapa ninaye DJ Mario, mmoja kati ya ma DJs ambao wanafanya vizuri hapa town, na ni mmoja kati ya DJ wa kwanza kabisa kufanya mixtape ya Kirundi, kwa sababu tumezoea mixtape ambazo zinafanyika hapa nchini Burundi zile za mchanganyiko zikiwa na nyimbo za nje, lakini amefanya 100% mixtape ya Burundi, na sasa hivi amefungua shop yake ya nguo, na tutakwenda kufahamu kile ambacho kimefanyika mpaka na shop hii kuweza kufanikisha na mambo mengine ambayo unayafahamu kwenye burudani, vitu vingi ambavyo vinaendelea, tutakwenda kuchonga naye hapa hapa. Bana Mario, mambo vipi?
Mzuka mwingi ni aje?
Poa mzee baba.
Ya, nimekaza.
Na kuona bana, hongera sana katika ile ambalo umelifanya.
Asante sana.
Bana, hivi ilikuchukua muda gani mpaka kuweza kukamilisha hili swala?
Kama miaka 2.
Miaka 2.
Ya.
Upo tunapambana kimya kimya tu.
Ya, kimya kimya, najua natumika hivi, nawekeza, natumika, naweka, natumika, naweka, najua katika miaka 2 nitakuwa nimeshafika hapa ili niweze kulipua.
Bana, afu nimeona online ulikuwa na Mario Style. Kwa ile Mario ya online itakufa au tunabaki na shop au inakuwaje?
Ile yuko Facebook Mario Outfit Style, ile ni page ya ili duka. Piko na la Instagram ambao watu wananunua na wanazidi kununua mzigo huko online, maana tukiingiza mzigo tunauposti kule, wananunua watu wa Birimani wananunua kupitia ma Facebook, Instagram wananunua, tuna delivery mzigo unapanda.
Na kuna uaminifu wa hali ya juu kwa sababu watu wengi wanalalamika kwenye sehemu tofauti tofauti huduma kama hizi za online kwamba kuna watu ambao wanakutana na watapeli. Hivi kwa upande wenu nyinyi mko vipi? Mnafanya kazi vipi ili kuhakikisha mzigo unafika salama?
Unajua mimi ni mtu niko maarufu. Pia mie watu wengi pale pale kwenye page yangu kuna link ukiclick inakuleta kwenye WhatsApp yangu. Ili uniaminie, wengi wananipigia hata video call, wanasema ni Mario tunamubonye, ni yeye tunamuona.
Ni yeye. Kwa hiyo umewekea fursa pale kwamba ukiwa na wasiwasi unapiga tu video call umeona kama ni Mario mwenyewe anahusika, kwa sababu inaonekana kama ni wewe ndio una on, hakuna wafanyakazi ambao wanakusaidia katika hili swala.
Ya, kwenye ile page ni mimi, ila kuna mwingine hapa Jogo Fashion ndo ambaye nitamuadi pale, maana yeye ndo anabaki hapa dukani. Yeye ndo anabaki hapa dukani, anabaki anawauzia watu.
Okay. E bana, kwa wale ambao wafahamu duka lipo maeneo gani, uweze kuwapa address au kutoka Buyenzi ambao wanatoka sijui wapi, wafanye namna gani au jitihada gani wazifanyike ili waweze kufika hapa.
Hii sehemu yetu iko tres tres facile kujua. Ni Kamenge, barabara ya pili, kubarabara, kukabrimbo, yani kubarabara, ukifika tu kubarabara uliza tu kwa DJ Mario tu watakuonesha.
Okay.
Kubarabara.
Sawa sawa. Bana, ni maeneo ya Kamenge kama nilivyokuambia, ni barabara ya pili, yani Kaburimbo, yani ukija ukiwa na gari bisi unafika nini haraka sana, ya, ushaona. Kwa hiyo ni barabara ya pili. Bana, mimi naona mizigo, nimeona nguo tofauti tofauti hapa. Hivi bei zenu ziko vipi huku? Walaji wana wale ambao ni wa chini na wale wa juu, tunapata mzigo kweli hapa?
Sasa sisi tunaingiza mzigo, sisi tunaingiza mzigo wa wale watu wenye hali ya juu na wenye hali ya chini. Unaona? Maana unapofanya business usitegemee sana wale watu wa juu.
Okay.
Dili na wale watu wa chini sana sana, unawaletea vitu ambavyo vinakuwa rahisi sana kutoka toka. Ukitaka vya bei rahisi vipo, ukitaka vya bei kubwa vipo.
Okay. Sasa ina utofauti gani vya bei kubwa na vya bei rahisi, ina utofauti gani?
Vinatofautiana kwenye quality. Unaweza kukuletea mzigo na kwambia hii ni quality kubwa, hii ni ya chini. Ni uwezo wako sasa, unacheza na uwezo wako.
Bana, hongera sana kwa mara nyingine tena, na uweze kuzidi kupanua, kwa sababu ukianza na duka kama hili, ipo siku utasema nataka nifungue duka sehemu fulani, nadhani mipango kama hii ipo.
Ya, hii ndio mipango yangu. Hili ni Mario Outfit ya Bujumbura, patakuwa Mario Outfit Ngozi, Gitega. Inshallah Mwenyezi Mungu azidi kutubariki, tuchape kazi kwa bidii.
Sawa sawa sawa. Bana, kuna watu ambao wanafanya biashara za nguo, mara nyingi sana huwa wanafanya kazi na wasanii tofauti tofauti katika hali ya kutaka kufanya matangazo. Vipi wewe kwa upande wako umejipanga vipi? Au utasimama wewe kama Mario, au kuna watu ambao tayari wasanii ambao ushasema nao bana, nataka nianze kufanya nao kazi ili waweze kutangaza bidhaa zako?
Mimi unajua mimi mwenyewe nina jina langu.
Okay.
Pia na wasanii wengi ni marafiki zangu. Kuna wasanii ambao wanakuja kunishorea sana, watu kama kina DJ Pro Niga.
Unakuja sana.
Yaani DJ Pro
Anakuja sana.
yaani kiato cha 300,000 anakuambia nipe, nipe.
Mnyamwezi.
Yaani anaga uoga na hizo vitu. Sasa wananisaidia nini? Akishachukua mzigo, akishare, anatagi tu zile social network zangu, akizitagi tu ile ni support tosha.
Okay.
Yeah.
Na wewe kama wewe unapo biashara hivi sasa umeanzisha, changamoto hazikosi. Hivi kuna changamoto ambazo unakabiliana nazo kuanzia sasa toka ulipoanza mpaka leo hii hapa?
Changamoto kwenye business, kila kazi ina changamoto zayo. Ila kwenye haya mambo changamoto kubwa inakuwaga ni ile sehemu ya deni mwanangu. Na ukileta deni kwenye business kama hili unafeli mapema. Yeah, hilo ndo changamoto ambalo liko, lakini najaribu kupambana nalo. Yeah.
Hivi pako watu ambao wanakuja kabisa wana deni hapa sasa, Mario mimi nitakupa kesho, Mario sijui kesho kutwa.
Yeah, wapo watu hawawezi wakakosa kwenye maduka kama haya. Wapo ila
Wasanii hao. Unasikia wanaongoza sana. Wasanii wa nyewe hela mnapeleka wapi?
ya wapo ila tunajaribu tu kudili nao fresh tu. Yeah.
Ila watu wa kawaida, mtu wa kawaida hawezi kuja kuomba deni hapa. Lazima wewe ni msanii kabisa, ndio wao ndio wanakufahamu. Mtu wa kawaida hawezi kuomba deni.
Hata mtu wa kawaida inategemeana na ukaribu. Saa ila kama hatujuani utakupaje deni? Ukienda
Mazima. Haya, inakuwa ni mtihani.
ukikata kamba.
Bana Mario, hebu tupe siri ya mafanikio, tufundishe sisi vijana ambao tunatarajia kufanya biashara kama hizi hapa. Tuzingatie kitu gani ili tuweze kufanikisha?
Siri kubwa ya mafanikio ni hii. Unapofanya kazi hakikisha kama umelipwa milioni 1, kula 200,000, weka 800,000. Unaona? Unapotumikia 100,000, kula 20,000, 80,000 weka. Unaona? Pia inabidi uishi kwa mipango. Hatujui tutakufa lini, ila tunaishi kwa mipango. Kuna watu sasa hizi wana plani za 2050, tunajua hivyo.
Yaani miaka 50 ijayo kule mbele.
Kuna watu wana plani huko. Sasa tunaishi kwa mipango. Unakuwa unajua mimi nikitumikia 100,000 nakula 20,000, 80,000 naweka, najua kesho tafungua hiki, tafungua hiki, tafungua hiki. Yeah. Pia siri nyingine, unapotaka kufanya business unasogelea wale ambao wamekutangulia. Maana siri yote, nani, kazi yote inalipa kama umesimuliwa.
Okay.
Yeah.
Bana Mario, mimi nataka nikutoe kwenye business kidogo, tuongele kwanza game, kwa sababu muziki sasa hivi umesimamiwa na ma DJ, ni miongoni mwa watu ambao wanachangia muziki wa Burundi kuweza kukua. Na wewe kama wewe umejitolea, kama nilivyozungumza kwenye utambulisho hapa, umetengeneza mixtape za Kirundi, kwa kweli big up sana. Na kitu gani kingine ambacho sasa hivi unakifanya ili kuinua muziki wa Burundi?
Mimi kwanza mimi nastahili kujengewa hata monima ya Buja Flava, wakasema huyu ni DJ hata akufage tutamkumbukia kwenye hiki kitu. Maana mimi nimekuwa mfano mzuri kwa hata kwa wengine ma DJs. Nilipoanza kutengeneza zile indundi waliona mimi ni mtu muhimu na wenyewe wameanza kutengeneza, nimesikia na furahi sana. Unaona? Wanitengenezea hata monima.
Mmesikia? Tufanye kampeni bana. Unajua hii kitu inakuwa inafanyika sehemu nyingi. Kwa hiyo watu tunakuwa tunafanya kampeni tofauti tofauti, unaona? Alafu Government inaona na hii kitu kumbe muhimu, tufanye hii kitu, inakuwa inafanyika namna hiyo. Kwa hiyo watu tuinuke, tunaangalie namna gani ambao wamefanya michango mikubwa hapa Burundi waweze kufanyiwa vitu kama hivi kwa ajili ya kumbukumbu na vizazi vinavyokuja huko nyuma yetu viweze kuona kwamba kuna mtu ambaye alipita hapa akaweza kufanya mambo mazuri. Eh bana, tuzungumze kidogo kwa mara nyingine tena kuhusiana na game, kwa sababu sasa hivi kuna wasanii ambao wanakuja, kuna wasanii wa kitambo wako kwenye game. Juzi kati hapa nimemsikia Mr. Champagne akizungumza swala la wasanii wanaokuja kwamba yaani tuseme wanawadharau wasanii ma legend hawa, wanajifanya kwamba wao tayari wameshakuwa kila kitu kina nini nini nini, kwa hiyo wanakuwa wanavimba. Msanii kama msanii anapoinukia, tuseme au underground au msanii upcoming, kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya ili aweze kumaintain, kwa sababu tumeona wamekuja na baadaye kuna baadhi ya wao wanaanza kushuka taratibu. Unawashauri kitu gani?
Unajua kitu kimoja ambacho kinauzikisha ni wasanii ambao wanaochipukia. Wanakuja moto, wakishafika juu hawajui kubaki pale juu, wanaanguka. Sasa
Kitu gani ambacho kinawafanya wanaanguka hivi?
yani inauzikisha sana. Yani anakuja anavuma wao watoto wa miaka 18, 15, akienda ku stage anaona watu wanashangilia, anasema hapa nimemaliza walai. Alafu unakuwa mteso, unamwambia wewe vipi? Message anaisoma katika siku 3 4, wala sikujibu. Alafu unakutana ni yule msanii ambaye angana anaanza kuimba na kuandikia Mario, vraiment mimi ni msanii ndo ningali naanza kuimba, naomba unisaidie support yako. Unaona? Yani wanatetemekea sana umaarufu kuliko kutetemekea sana pesa au vile wanavyoingiza pesa. Wanakubali kupiga pesa, kupiga show za bei chini, unaona, ili mradi tu waone wajione kwenye bango, wajione kwenye stage, unaona. Ila ukienda kumuuliza bana, umeingiza ngapi? Asubuhi unaweza kukuta anaamka hana hata hela ya chai.
Ana ila na ametoka kupiga show.
Anashinda msho kila siku babu. Ndo kitu ambacho hao wasanii wa zamani wanawashinda hawa sasa. Hao wasanii wa zamani walijenga jina, walijenga na pesa. Unasikia? Walijenga jina wakajenga na pesa. Hawa hivi wanajenga jina na mademu.
Yaani ili kuongeza wao kuongeza pesa, wao wameongeza madeni.
Wanaongeza mademu.
Eh bana, nataka nitoe mfano kidogo. Tumeona wasanii ambao wamekuja hivi karibuni, nikiwa nikitola ni mfano natoa. Kuna wakina Berry Music, kuna Wiz Design, wakina Olege. Hivi hao wasanii wamekuja na wametoa ngoma ambazo kidogo mimi kwa mtazamo wangu naona kuna ngoma zile ambazo walianzia wanashindwa kutoa ngoma ambayo ni kali kuliko ile ngoma ambayo tulimjulia yeye, yani ile ambayo imevuma baadaye tukamjua. Wanashindwa kutoa ngoma kama ile. Hivi sijui inatokana na nini?
Ile ndio ile nakwambia experience. Walipanda wakashindwa kubaki kule juu, wanaanguka. Unaandika ngoma nzuri leo, baada ya wiki moja ile ngoma inapotea. Mimi kuna wasanii hapa nikiwataja hapa wanaweza wakalia kwenye wapo. Wametoa nyimbo hii wiki, hata sijaisikia hata kwenye redio, na walikuwa wako juu.
Ngoma gani? Ngoma tupe mfano kwa sababu hawezi kulia, hawezi.
Nikisema hapa talia. Ni mwa hawa ambao unamaliza kuwataja majina yao, wako kama wanne hapa.
Atalia, tunamfunza.
Mwa hawa wanne. Wametoa ngoma, hiyo ngoma ukisikia utatoa machozi.
Mimi na ngoma mpya ambayo Wiz Design ameachia mwezi siku mbili, kama sijui kama ni wiki ngapi hivi, kama sijakosea. Ni ngoma kidogo ni ya kawaida, ni tofauti, iko tofauti na ngoma zake ambazo tumezizoea sisi kiukweli. Kwa sababu ngoma ambazo alitoa nyuma hapa zilikuwa kweli zinasikika kwenye radio, kwenye ma TV watu wanagonga. Lakini kwa sasa hivi kidogo, au ni kwa sababu management yake ya zamani alitoka na sasa hivi anajitegemea mwenyewe.
Mimi siko naongelea huyo ambao huko naongelea. Mimi siongelee huyo.
Unamwongelea nani? Berry Music?
Mimi siongelee hata huyo. Ila unajua mimi siko mtu.
Unamwongelea nani? Olege. Unajua Olege? Olege mimi kuna unajua siku mbili ngapi hapa tumemwona Olege ameenda Rwanda, sijui alikuwa ameenda kufanya nini, lakini baadaye alimerudi. Tumeona vitu gani, kuna baadhi ya vitu ambavyo anavifanya kiukweli anakuwa ule jamaa.
Unaona kitu ambacho tunaweza nikawashauri hao wasanii ambao wako wanapanda, wajitahidi kucheza na pesa, pesa mwanangu, pesa.
Wasijidharau.
Yani wajaribu kutengeneza pesa, wasitengeneze mademu, watengeneze pesa. Maana nyimbo zao si zilipendwa, si zimevuma. Sasa hivi wako wapi? Wako wapi?
Aisee. Hilo ni swali ambalo mtazamaji wetu tusaidie kwenye comment hapo, shuka chini utuambie kitu gani ambacho kinawafanya hawa wasanii ambao wamekuja baadaye sasa hivi wanasuasua, yani hawapandi, kuna wenyewe hawapandi wala hawashuki, kuna ambao wameshuka kabisa, kuna ambao kabisa wamepotea, kwa sababu wapo ambao wamepotea kabisa tuwajui tena.
Wako wapi? Yaani wao wenyewe ukiwauliza bwana mbona usikiki, hawaelewi kwenye wapo. Hawajui kama wako juu, hawajui, yani wapo wamehaa.
Au ni ile kwa sababu mimi nimekuja kufanya utafiti nikagundua kwamba unakuta wale wasanii baada ya kukua wanachukua ile management yao ya zamani, wale watu ambao walikuwa wanawasaidia wanawapiga chini, wanatafuta watu wapya ambao wanakuja wanawadanganya, sijui mchukua nitakupa milioni ngapi. Baadaye wale watu wakishawapa ile hela wanasepa, unaona jamaa anabaki tena naelea, inabidi tena atafuta wale watu wake wa zamani tena ambao walikuwa wanamsaidia. Au hii inaweza kuwa inachangiza na yenyewe.
Hiyo inatokeana kwa kufanya kazi bila malengo. Kuna wasanii ambao wanafanya kazi bila malengo. Yeye anaenda studio, ameimba, amepatia wa DJs, wamempromote. Yani amepiga show, amepata hela, ila hajui kukumbuka wale watu ambao wamemfikisha pale kwenye yuko. Kuna wasanii wanavuma, ila ukiwaambia bana nipe hata 5,000 hapo ndugu yangu, mcharue tu nipe hata 5,000, analia crazy na anashinda mashow. Unaona? Ila akitaka toa nyimbo atakuandikia mwanangu. Eh bwana, mfano lendi taachia nyimbo. Utanisaidia ndugu yangu. Ila sasa akipata hela akukumbukagi. Akukumbukagi. Yaani anakukumbuka saa ya shida. Maana yake pale akitoa nyimbo, msanii anapataka pressure kubwa sana pale kwa anatatoa nyimbo. Anaanza jiwaza, hivi Mario nimeshonaga naye nitamtumia linki kweli?
Anaweza kuwaza mara mbili.
Anaanza kuwaza watu pale ndio kwenye wanakwama. Yaani wanavimba sana, wanavimba sana, wanasahau wale watu ambao wamewapandisha. Ndio kwenye wanafelia hapo.
Bana kwenye hao wasanii wa zamani au wa malegend kama Sas B, wakina Natasha, wakina DJ Pro, wakina vipi kuhusiana na hawa? Uhusiano wao na watu ambao waliwasaidia uko vipi? Unapowaandikia wako chapu kujibu au na wao kunakuwaga na miayusho fulani ambayo kidogo watu tunavumilia tu?
Yaani bro, kama kuna msanii ambao anakuwa chapu kwa kukujibu ni msanii wa zamani. Ni msanii wa zamani, maana wasanii wa zamani wao wanajitambua. Hawanaga malingo kama wa sasa. Hawa sasa wanajiona ni masuperstar, wanavuma kwa watoto wa Kenza Duza, wanajiona wamefika. Ila wale wa zamani wamevumaga, wamemalizaga. Unaona? Hata ukimwandikia anakuwa ni mtu mkubwa hata mkichwa, ukimwambia tufanye hivi tufanye hivi anakuelewa vizuri tena rapid. Lakini hawa sasa
Hatari sana. Tuwashauri kitu gani, wafanye nini?
Nishawaambia fanyeni kazi kwa kuwekeza. Usikalie kupiga show kila siku, unakutana hizo show hauna kitu. Piga show ya milioni 1, kula 200,000, 800,000 weka. Tengeneza kitu ambacho kitakuletea pesa kupitia hilo jina lako. Usitengenezi mademu mwanangu, utakufa.
Bana, naweza kumalizie bana. Mimi kuna huu mzigo. Kwa mara ya kwanza niliona msanii mmoja kutoka Tanzania anavaa hii kitu. Kama sio Zuchu anaweza kuwa ni msanii mwingine tu kutoka Bongo. Nimeona kwa mara ya kwanza, nilikuwa sijawahi kuiona na kama miezi mingapi iliyopita hivi. Wewe unayo hii hapa. Na sio kwamba Burundi hamna, zipo, lakini wewe unayo hii. Sasa kwa ule mtu ambaye akisema bana, hii mbona nimeonaga na msanii mkubwa ndo anavaa, alafu pale nikienda hapa sindapigwa na milioni ngapi pale labda bei yake. Hebu tuondoe hofu. Mtu akija hapa akiitaka hii atoe ngapi?
Yaani kitu kimoja ambacho ili duka letu linavika watu wadogo na wakubwa.
Kubwa.
Yaani usioni vitu vimejaa hapa ukasikia uoga. Wewe ingia, tutakukaribisha vizuri. Hiki hapa sio hata hela nyingi.
Sio hela nyingi.
Sio hela nyingi, 70,000 tunakupa una enjoy mjini.
Una enjoy. Kwa sababu unajua kitu kama hichi ukiona msanii mkubwa anavaa, tayari unajua moja kwa moja automatic unajua hii bei kubwa bana.
Yeah. Yeah.
Hii bei ni kubwa. Ndio maana nimetaka nikwambie mtazamaji wangu, bana usiogope. Hata Diamond akivaa usiogope, kwa sababu biashara kama biashara ni biashara. Unaweza kana yeye anavaa kwa ajili ya matangazo ya kampuni nyingine, kwa hiyo hajanunua. Kwa hiyo usiogope. Njoo ufanye maajabu hapa. Kama kawaida tukumbushe address na namba za simu kwa ajili ya tumalizie mzigo huu.
Ya, adresi yetu ni Kamenge, barabara ya pili, kubarabara, yani magari yanapita na sisi tuko kubarabara. Barabara ya pili Kamenge, usisumbuke. Wewe fika hapo mwambie taximeni niache hapo. Namba yetu ya simu ya WhatsApp ya business ya duka, maana hili duka lina mambo mengi.
Lina mambo mengi.
Lina Instagram, lina Facebook, lina WhatsApp. Yaani hizo zote utatupata 71 95 30 82.
Na kwa Kifaransa kwa wale ambao wanaona Kiswahili watu wengine
Ni 61 95 30 82.
Naam, na Facebook pamoja na Insta.
Facebook na Insta ni Mario Outfit Style.
Nadhani mmenielewa ndugu watazamaji wangu, au kuna la ziada la kumalizia?
Mimi la kumalizia nawaombeni njoni dukani, njoni mnisapoti kijana wenu. Njoni mnisapoti, amtaki na mimi kesho nitembelee Vanguard.
Hivi nikuulize kwanza swali la kizushi bana, kuna watu wengine wanakuwa ni wasumbufu. Anaweza katoka sehemu alipo huko akataka tu labda hajawahi kukuona kusikiaga tu Mario. Hivi mtu akija bana, haji kununua, anataka tu akuone Mario, unamruhusu na apige picha?
Ya, si ni wafanzi wangu. Kuna wengi wanakuja hapa kwa Mario. Ifoto basi. Hawana uwezo wa kununua ile wananiambia picha, nawaambia hizi tu, karibu.
Bana, shukrani sana bana.
Bana, mimi nawapenda.
Mtu rahisi sana.
Ya, unajua kwenye hii dunia usivimbi sana mwanangu. Unavimbia nani sasa? Wajitie kawaida, kawaida tu. Bana, mimi nawashukuru sana Platform Show, mfano mtangazaji. Mimi nawashukuru sana kwa kunitembelea. Asanteni sana.
Asante pia. Na wewe Mwenyezi Mungu akubariki sana, uendelee kukua sana zaidi na zaidi. Bana, sisi hatuna la ziada. Kama ninavyokuambiaga kila siku, mimi ni mfanyakazi wenu. Sehemu ambapo kuna matukio lazima nifike sehemu hizo ili uweze kupata update zote ambazo zinafanyika hapa kwenye game la Buja Flava. Na vile vile bana, usikose kutusupport katika hali ya kushare vipindi vyetu sehemu tofauti tofauti ili uweze kuwafikia watu wengi. Na mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya kituo chetu hiki, na tukutane katika vipindi ambavyo vinavyofuata. Shukran sana.
Platform Show. Platform Show.